Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ushuhuda wangu wa kwanza, nimekuwa kwa muda mrefu, nafikiri kama ni miaka 10 au 12 sasa hivi, nilikuwa nasumbuliwa na asma. Kila baada ya miezi miwili au mitatu huwa nachomwaga sindano za mishipa kwa ajili ya asma.
Asma.
Ndiyo, sikohoi ila mapafu yangu huwa yanabana na yanashindwa kufanya kazi.
Mapafu.
Ndiyo.
Aha.
Kwa hiyo hiyo imekuwa ni shida kwangu kwa muda mrefu sana. Nimekaa
Muda gani?
kwa miaka kama 12 hivi.
Miaka 12.
Ndiyo.
Unachomwa tu sindano.
Nachomwaga sindano za masaa, kama naweza nikakaa labda nikipumzika ni mwezi mmoja, mwezi wa pili ile hali inarudia. Yaani nasikia kubanwa, hata kukimbia kidogo siwezi.
Hata kukimbia mpaka pale.
Siwezi, na huwa siogeagi maji ya baridi. Nilikuwa siogeagi maji ya baridi.
Ulikuwa uogagi na maji ya baridi.
Hapana, nikigusa tu maji ya baridi lazima niende nikachomwe sindano za masaa.
Unachoma sindano za masaa mangapi?
Yaani asubuhi, mchana na jioni. Na miaka 12.
Umesema ni miaka mingapi? Miaka 12.
Ndiyo. Nilikuwa nachomwa sindano za masaa. Naweza yaani nikipumzika ni mwezi mmoja au miezi miwili.
Yaani ukipumzika ni mwezi mmoja au miezi miwili kwa mwaka.
Ndiyo, kwa mwaka.
Aha.
Sasa sikohoi, yaani nabanwa mapafu. Nikifika hospitali nikiwaelezea wananipima. Wakinipima wananiambia mapafu hayafanyi kazi, mara upande mmoja, mara yote hayafanyi kazi. Wananiambia anatakiwa yafunguliwe na sindano. Hizo sindano uchomwi mahali pengine ni kwenye mishipa.
Kwenye mishipa.
Zilikuwa zikinisononesha sana hizo sindano, kwa sababu wakati mwingine wanachoka kunichoma kwenye mishipa mikubwa. Wanatafuta hii midogo ya huku, hawapati njia ya kupitisha ile dawa. Wanachoma, wanachomoa.
Na hiyo dawa ilikuwa ni shilingi ngapi?
Kila ninapoenda kuchomwa hizo sindano lazima nitoe 30,000.
Kila unapochoma hizo sindano 30 lazima zikutoke.
Maana ni nyingi mpaka usimalize, umalize dozi. Umalize dozi ya kufungua mishipa.
Ya kufungua mishipa. Na maana mishipa ilikuwa inaziba.
Yaani wananiambia mapafu yanaziba, kwa hiyo unachomwa ile dawa kwenye mikono, kwenye mishipa ili iwahi kufika kwenye mapafu.
Miaka 12. Ehe, hebu niambie ikawaje sasa?
Sasa juzi nilishiriki ubatizo. Sasa nilikuwa nawaza yale maji nikienda kushiriki ubatizo na mimi huwa napumua kwa shida. Sasa yale maji ni ya baridi.
Si ndio naenda kufia sasa kule kule. Ninatangaza kuzika utu wa kale ambao ulirithi au ulirizishwa kutoka kwenye kiuno cha baba yako na mama yako. Uganga wote uliorithi na njia zote ulizorithi ambazo zinawaleta wachawi na waganga kuchezea maisha yako. Nimeuzika kila aina ya uchafu ulioletwa kwako kiroho kwa njia mbalimbali, na kwa mamlaka niliyokabidhiwa kama mtumishi wa Mungu, ninatangaza kwako kuzaliwa upya, yaani kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na achilia hizo nguvu za uzima wa milele iambatane na wewe.
Ushindi, ushindi. Ushindi, ushindi. Msalabani. Ushindi, ushindi. Ushindi, ushindi. Ameshinda yeye. Ushindi, ushindi.
Haleluya! Yeah! Piga Yesu makofi mazuri. Unaona shetani alivyo? Yaani unajua watu tunapofikia sehemu ya ubatizo, yaani shetani anakuhubiria mambo mengi. Unaweza ukaingia kule ukafa moja kwa moja, usirudi tena nyumbani. Bwana Yesu atusaidie. Lakini Yesu ni mwaminifu. Mpigie Yesu makofi mazuri. Amen. Haleluya. Ehe.
Kwa hiyo nikawa nawaza ile maji, yaani nimelala usiku nasema sasa siogei maji ya baridi. Nikienda tu nikizama kwenye yale maji nikitoka sinarudi kwenye zile sindano. Nikamwambia lakini Mungu mimi nimechoka kuchomwa zile sindano. Manake mara ya mwisho kwenye mwezi wa 8 nilipoanza kuingia hapa ndo sijaendaga kuchomwa tena.
Ulipoanza kuingia hapa.
Ndio, mwezi wa 8 kama tarehe 6 hivi ndo nilianza kufika kwa.
Na huu ni mwezi wa ngapi? Wa 11. Ndio umeanza miezi mingapi hizo? Miezi mitatu. Haujaenda hata siku moja.
Sijaenda tena tangu nilipoanza kuingia hapa kanisani. Sijaenda tena kuchomwa hizo sindano.
Sasa umekuja kanisani unaombewa au umeombewa, si ndio?
Ndio.
Alafu hujaenda kuchoma tena sindano. Sasa kuna nini katika hili eneo la ubatizo? Nini kilikuwa kinakuzuia tena?
Sasa ni tangu nilipoingia hapa ambapo sijachomwa hata sindano, nikawa nasema lakini Mungu umeshaniponya kwa sababu sioni tena nikibanwa kile kifua. Yaani nasikia nimekuwa mwepesi, maana huwa mapafu yangu inashindwa kuhema, najihisi uzito kwenye kifua.
Hebu niambie, baada ya ubatizo nini kimekutokea?
Sasa nilipoenda tu nikiwaza kwamba nitaenda kubatizwaje, nilipofika nikatumbukizwa tu kwenye yale maji, sikusikia tena ule uzito wa kifua. Hata nilivyolala, hata nilivyoamka nikajisikia mwepesi sana. Kwa hiyo nimekuja kumshukuru Mungu kwa maana
Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo umeingia kwenye maji baada ya kubatizwa, haukusikia,
sikusikia tena kile kitu kilichokuwa kimenibana.
kimeondoka.
Kimeondoka kabisa. Na mimi ndio yule nimezamishwa tu, nimeingizwa tu kwenye maji hivi, ndio yule nyoka akauawa.
Aya! Hey! Ya. Nyoka bye bye. Korabasaya. Yaani mtu anabatizwa, kumbe ni wewe. Mtu anabatizwa nyoka anatokea. Hapo alipotokea akapoteza mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema mimi katika kubatiza kwangu sijawahi kuona ubatizo kama huo. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ushuhuda mmoja kwamba Mungu alikuwa pamoja na sisi. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Wakati mwingine Mungu akinituma kufanya kazi sadiki, atubatizi kwa sababu ni utaratibu wa dini. Mungu ameniagiza. Na ujue kwamba Mungu ameniagiza, siwezi fanya tena mpaka niambiwe nifanye.